Siku ya tatu. Ufanye nini kama ulijaribu ndoto yako na ikafeli? Sir Edmund Hillary alijaribu kwa mara ya kwanza kupanda mlima Everest wenye urefu wa mita 8848 ambao ndio mlima mrefu zaidi duniani bila mafanikio. Katika safari hiyo ya kwanza, sio tu alishindwa kufika kileleni, bali pia mwenzake mmoja kati ya wale aliopanda nao alifariki njiani. Pamoja na kuwa walishindwa, waliandaliwa sherehe ya mapokezi baada ya kurudi katika jiji la London nchini Uingereza. Kwenye jukwaa walilopokelewa kulikuwa na picha kubwa ya mlima Everest ambao walishindwa kuupanda. Sir Edmund alipopewa nafasi ya kuongea, akageuka nyuma, akanyoosha kidole kwenye ile picha ya mlima, akasema kwa sauti kubwa, "Mount Everest, you have defeated us, but I will return and defeat you because you can't get any bigger, but I can." Akiwa na maana kuwa mlima Everest umetushinda, ila nitarudi na kukushinda, kwani wewe hauwezi kukua zaidi ya ulivyo sasa, ila mimi nitaendelea kukua. Na kweli alirudi na kuwa mtu wa kwanza kufanikiwa kupanda mlima Everest hadi juu. Sijui changamoto gani unayokutana nayo kwa sasa, ila ninachojua ni kuwa unaweza kuamua kuwa mkubwa kuliko changamoto yako. Usikubali changamoto yote kuangushe leo. Get bigger than your challenge. Kuanzia leo, anza kupanga mbinu za kukusaidia kukua ili urudi kuushinda mlima wako, kwani una nafasi ya kukua kuushinda mlima wako. Kama ulishindwa kufanya huko nyuma, leo unaweza kuamua kuwa mkubwa kuliko changamoto yako na ukaanza kufanya. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.